Nabi Kiptoo Chiri, Choma Mido Zuma Cheru Owen Fire akiwa na kwisho kabisa El Capitano Mwite Ian Sarmoi. Tarehe 28 mwezi ni Novemba mwaka 2025, jua limewaka vizuri kabisa kwenye uga huu. Uga ni wa taasisi mwana Lisbase wakicheza dhidi ya mwana soka. Mnasemaje Kapkugerwet? Mnasemaje Laibon? Mnasemaje Sumeyon Alex? Mnasemaje Chemanen? Mnasemaje Kaitu Soliat Kipsite? Tunasemaje Laitigo? Mnasemaje Simbi? Mnasemaje wote kutoka Kamasega? Mnasemaje kwenye uwanja huu, ikiwa ni tarehe 28 mwezi ni Novemba mwaka 2025, katikati mwa uwanja refa ashafanya kwake, wakati wowote kipute hichi kitakuwa kinang'oa nanga rasmi, na kama ilivyo ada na desturi, siku zote tunasema mashabiki, asalamu alaikum na amani ya Bwana na iwe juu yako. Wozolo wozolo wozolo.
Yes, safi kabisa, wanaanza rasmi mwanasoka. Yeye atakuja sasa kuchanja mchezaji. Jazi namba ngapi? Anza kwa uzuri kabisa kutafuta mchezaji Marie. Marie anatamba nao, Marie anaona apiga wapi, leta moja rojo rojo, anatuliza Mido. Jazi namba 10 Mido anageresha kwanza, leta kutafuta mchezaji huyo katikati mwa uwanja Mwite Zuma. Tamba sasa, anakuja kwa uzuri Mido, anatamba wingi na kulia, tamba nao, anakuja kabisa jazi namba 9 Juma anakataa sasa, anakuja mchezaji Etong, analeta moja kule juu kabisa, anakimbilia mchezaji huyo jazi namba 14 Mwite Cheru Kelvin anakimbilia kwa uzuri, anasakamwa jazi namba 16 Yanzar Moi. Yanzar Moi tamba nao, ananyang'anya mwanasoka, anakuja sasa Owen anamiliki jazi namba 16, mwacha wa kwanza ananyang'anywa Owen, anageresha moja Owen kwenye mduara katikati, jazi namba 8 Mwite Kelvin tamba nao, jazi namba 3 mchezaji Mwite leta kule juu kabisa kubadilisha kutafuta mchezaji Kiptoo, jazi namba 5 Kiptoo, geresha ya kwanza Kiptoo, geresha ya pili Chichanganya, anakuja kwa uzuri sasa, anamwacha huyu, ananyang'anywa, leta moja rojo rojo kule juu kabisa, kinaita kichwa kinaita hapa, anatuliza sasa ya mchezaji Munabi Jeshi anatulia kabisa, leta Mari ananyang'anywa, jazi namba 11 mchezaji Mwite Jebole. Jebole geresha kwanza, leta kutafuta Kevin, leta kule juu kabisa, anakuja sasa mwana Lisbeth, jazi namba 9 Juma, Juma jazi namba 9 Juma, analala Manuel kabisa, mchezaji jazi namba 2 Mwite Foxy anaondosha mpira ule, unatoka nje. Naona mashabiki wamekuja wengi kabisa, wana Lisbeth wako wote kabisa hapa, wako vile vile wanasoka kutoka kule Zoina wamekuja wote hapa kwa minajili ya makabiliano haya. Wakumbuke kwenye dungu la matangazo niko na watangazaji wazamu yuko Vincent Cheruiyot Boyong, na vile vile yuko Kiblagata, Mwite Edmanda Kiblagata, watakuja kufanya nini? Tusikize. Anakuja kurusha kwa uzuri kabisa Marie, kichwa kinaita cha mchezaji jazi namba 11, unatoka nje, ni kona ya kwanza kipindi cha kwanza. Hadi sasa ni kipindi cha kwanza, kuna yeyote ambaye ameweza kuona la mwingine. Ukumbuke tuko live kwenye kurasa za Facebook za Aaron Cheruiyot Commentary, hivyo utatupata mubashara kwa lugha ya Kiingereza, King'enge ama Kimombo ukipenda, tuko live. Ni kwa sababu seneta anasema lazima ajinyime raha, watu waweze kutabasamu, watu wa kule Krismasi ya mapema. Anakuja kuchanja Kiptoo, leta chini kwa chini Kiptoo, papatiza mtu, unatoka nje, ni goal kick kwa faida ya timu ya wana Soka FC. Nimekujuza kwamba Soka FC wanatoka eneo bunge la Soin Sigoweta, wana Lisbeth wanatoka hapa hapa nyumbani. Tuone kama litatimia methali lilosema kwamba mcheza kwa utuzwa siku zote, lakini soka udonda wanasema Waswahili. Anapiga kizino safi, jazi namba anamuita Kevin Kimweno, Kevin Kimweno, ndugu watoka nitoke na mchezaji jazi namba 10 Eto, leta moja rojo rojo kule, anakimbilia sasa Mido, anatamba Mido, jazi namba 10 Mido, pelekwa chini Mido, referee anasema tuende kazi. Hahimu anakuja sasa, mchezaji huyo papatiza, leta jazi namba 11, anapoteza, anakuja mwana Lisbeth, papatiza mtu bado, Kevin kapteni, inua moja rojo rojo kule juu, kinaita kichwa, kinaita cha mchezaji Mari, anatamba nao kichwa cha pili, mchezaji umuite Kelvin anatamba sasa, Owen leta pasi inakuwa mafyongo kabisa, anamiliki Tobiko, anakuja kwa uzuri, piga kizino safi, mchezaji umuite Kipkorir anapelekwa chini, mchezaji huyo jazi namba 16 mgongoni, muite Kaizedo, huyu Kaizedo alitesa sana, jazi namba 16 Kaizedo alitesa sana tukiwa Eneo ya BS hizo. Huyu Caicedo akakuwa mfungaji bora wa mabao. Muite Caicedo, jazi namba 16 mgongoni, anakuja kurusha mchezaji huyo. Mchezaji umuite Evans Znava, jazi namba 14, ukibadilisha kutoka juu kurudi chini, anaitwa Evans Znava. Mashabiki wamekuja wengi kabisa, anakuja kurusha sasa mchezaji muite Kipkorir, leta, unakuwa mwingi na unatoka nje mazee, unakuwa ni goal kicker. Upande wa pili kuna screen kubwa kabisa. Wale wadhamini ambao wanasaidiana na Seneta Aaron Cheruiyot, wana Sport Pesa, wale wanakamari wa Sport Pesa wanasema jisajili, andika neno Sport Pesa kwa nambari 709 07 ina 7097079 ujisajili na uandike accept. Anakuja sasa kurusha mwanasoka, wanakuja kurusha mwanasoka. Naona kapteni nahodha jazi namba 8 mwite Kevin Kimweno anamwachia mwenzake jazi namba 3 mwite Eliaso Kimtai, anakuja kurusha Eliaso Kimtai. Tusikize, naona mashabiki wamekuja wengi kabisa. Ukumbuke nambari za studio ziko wazi. Jazi namba 16 Kipkorir ananyang'anywa, anatamba sasa Owen, anakuja Owen asa kama mchezaji ananyang'anywa, anakuja jazi namba 14 mgongoni, nyang'anywa tena. Mwana soka FC leta pasi Nyerezi, hatari kwenye lango, hatari kwenye lango, bado anakimbilia sasa kwa uzuri, wingine kulia. Referee anasema tuende kazi. Jazi namba 14, muite mchezaji huyo Sneva, unatoka nje mazee, unakuwa ni goal kick. Walikuwa nusura wapate nafasi hapa, lakini mambo bado hayajatimia. Ukumbuke unatuma tuma rafa. Nitakuwa nasisoma tuma rafa, dakika zina katika 3 hapa. Sekunde nazimega mimi 40. Analeta sasa Mido mduara katikati, anakuja Eto jazi namba 5 anakataa kabisa Tobiko, anatamba sasa Owen, jazi namba 5 Owen, anakuja Ian Sarmoi, kapteni kutafuta Joma leta pasi kutafuta Ian Sarmoi tamba na Sarmoi, jazi namba ngapi? Ian, muite Joma piga chobo, inakubali Joma, anakuja Ian Sarmoi pele kwa chini. Soka inachezwa hapa. Kama kuna mtu amekosa uondo huu atakuwa anakosa kila kitu kitamu duniani. Hapa soka inatembea. Ngozi ya ng'ombe una buzu nyasi. Kwa njia inayostahili kabisa. Alikuwa anacheza akapiga chenga ya kwanza, piga chenga ya pili, kisha anamvalisha. Anamweka kabisa ile position mbaya kabisa, anamwambia fungua miguu, anafungua, anaingiza ngozi. Nini hapa? Anaambiwa nini? Asha kumsima tusi haya. Anafungulia mlango, anaingia ndani. Tusikize. Ni foli. Nasikia jamaa fulani hapa ananiambia uongewe chanyu. Safi kabisa, napata ujumbe hapa, nitakuwa nasisoma arafa na jumbe wakati wote. Kuanzia sasa nitakuwa nasisoma arafa zenu na kadhalika. Ni foli ya ikabu kuelekezwa kwa timu ya wanasoka. Kipindi ni cha kwanza, dakika ni za mwanzo mwanzo. Anaitwa Kamotho, anasema anatoka Cheptuye, anatakia Lisbeth ushindi. Asante sana Kamotho. Haya, tusikize. Tusikize sasa foli hii. Yuko nyuma ya ngozi ya ng'ombe uliowambwa na kutengeneza mpira Kevin na jazi namba 3 mwite jeshi. Leta kule papatiza mtu. Medo keresha kwanza, Medo keresha pili, anapata nafasi lakini anakataa Kipkorir. Anakimbilia sasa Munabe jeshi. Amunabe keresha kwanza, Amunabe leta kule, ananyang'anywa Amunabe, unakuwa ni goal kick. Hii kwa faida ya timu ya wanasoka FC. Inapata ujumbe mwingine hapa. Inapata ujumbe mwingine hapa. Nitakuwa na isoma. Leta sasa mwana soka FC. Anaweka gamba la kivua kinakosekana hapa, anakimbilia jeshi ya Munabi, anza na goalkeeper hatari kwenye anakataa mchezaji Mari, anakuja sasa Mari, anakuja Mari, jazi namba 2, anza na mwenzake wingi ya kulia Midu, natoka nje. Wanacheza na sindano kando ya tundu hawa. Wanacheza na shilingi kando ya tundu la choo hawa. Nusura ben manusura. Tuweze kuhesabu Mchezaji Joshua Munabi, leta pasi inakuwa hafifu, unakatwa, anakimbilia sasa jezi namba 10 Mido anakataa defender. Mwana Soka FC sasa jezi namba 8 anatamba, leta kutafuta mchezaji Eto, gamba la kibua Eto, anza mwenzake jezi namba 16, piga kanzu ya kwanza, piga kanzu ya pili, inakubali. Referee anasema wewe ni mtoto wa kiume, anatamba nao sasa. Mwana Lisbase jezi namba 10, muite mchezaji huyo Mido kutafuta Kiptoo, anakuja Kiptoo, Kiptoo andamwa sakamwa na wachezaji wawili, anakimbilia kule wingi ya kushoto. Jezi namba 9 muite Jamaa, Jamaa, Jamaa karekesha kwanza, ananyang'anya mchezaji umuite Foxy, jezi Foxy huyu. Ukumbuke Foxy huyu ni mchezaji mwanafunzi wa shule ya upili ya Kapokiek Secondary School. Mchezaji Foxy jezi namba 2 amefunga bandeji ama bendeji kwa kichwa. Mchezaji huyu wa Kapokiek Secondary School, mchezaji huyu muite Foxy. Huyu ni bado ni mwanafunzi lakini anafanya kazi ya ziada. Kipindi ni cha kwanza, hizi ni katika hapo dakika 7 kipindi cha kwanza. Bado ni nunge nunge, hakuna yeyote ambaye ameweza kuona la mwingine, ila wametumia macho yao vizuri kutazama neti. Ilikuwa nusura bin manusura tuweze kuhesabu mambo hapa. Akaleta pasi kumpegea goalkeeper, goalkeeper akazubaa kidogo, nusura tuweze kuhesabu mambo hapa. Nambari za studio, tuma rafa, tuma jumbe, takuwa nasi soma 0722 622 183, 0722 622 183. Takuwa nasi soma, tuma rafa, utuambie ubashiri wako ni gani, utuambie unatoka sehemu gani, utuambie unasemaje kuhusu kipute hiki, na vile vile unaweza tuambia kama wewe ni present or taken, kama wewe bado uko ama ulienda. Niko na watangazaji hapo wenzangu Kiblangat na vile vile Vini. Kichwa kinaita hapa jezi namba 11 anakuja sasa Chibuli yeye kutafuta mwenzake, lakini anakataa jezi namba 11 mchezaji Zuma anapelekwa chini. Zuma inakuwa ni foli ya ikabu kuelekezwa kwa timu ya wanasoka. Wanasoka wanajituma sana. Anasema anaitwa Victor kutoka Fiber Connect, anasema the best internet in town, usiteseke tena. Asante sana. Huo ni ujumbe wa Viper Connect, napata ujumbe huo rasmi. Haya, tusikize fuli. Anaitwa Chawen, anasema anaitwa Chawen. Brian Cheruiyot kutoka Chepseon Kipkelion Mashariki, natakia soka ushindi. Anasema na sijaoa, anataka msichana kutoka Belgut. Very, very specific, anataka kutoka Belgut. Haya, tia bidii mwanangu, tia fora. Siku zote itajipatia. Leta moja rojo rojo kwenye za goalkeeper anataka kabisa bila wasiwasi wote. Goalkeeper huyu wa timu ya wanasiso muite mwanasoka analeta sasa kichwa kinaita hatari kwenye lango kule, mpira unatiririka hadi kwa mikono ya goalkeeper. Anaudaka kabisa mpira ule dakua na kisha kuchukua tena. Anaitwa Chawen kutoka Kaitui, inatakia ushindi soka. Anakimbilia jazi namba 14, tamba nao. Anakuja Kevin Cheruiyot, anaanza na mchezaji jazi namba 14, anakuja Mido, Mido leta pasi kutafuta Joe Ian Sarmoi, Ian Sarmoi, lakini anakimbilia kabisa jazi namba 13 mchezaji Evanso anauachilia mpira ule unatiririka na unakuwa mwingi na unatoka nje. Ni goal kick kwa faida ya wana soka. Soka tamu hii. Yeye nakwambia ni soka tamu. Anasema anaitwa Alex soka tamu. Anasema soka tamu, anasema anatakia timu ya soka ya ushindi. Anasema soka FC kichwa, leta rojo rojo kule juu. Anakimbilia sasa jeshi ya Munabi. Anza na Mido. Mido anaitwa Dominic Mido. Anatamba na Dominic, anasakama wachezaji watatu. Anza mwenzake Cheruiyot, asakama wachezaji watatu. Munabi leta kule juu, anakataa Mungi, anapiga kichwa kwa uzuri, anatamba sasa. Mchezaji Umwiti Chiru anarekeresha kwanza, kerekesha pili, ananyang'anywa, anakimbilia sasa Mungi, jazi namba 4 Mungi anatoka mzima mzima, jazi namba 3 muite mchezaji muite Evanso anaupapatiza ngozi ya ng'ombe kwa mchezaji Ian Sarmoi, unakuwa mwingi na unatoka nje wa kurusha tena.
Kwa faida ya timu ya wanasoka. Anasema anatoka Kaitui, anasema anaitwa Dana na watch live, analeta rojo rojo, unakuwa mwingi na unatoka nje. Anasema anaitwa Eli kutoka Chepkoyo. Anasemaje Eli? Anasema anatakia timu ya soka ushindi. Asante sana. Anasema kutoka Chepkoyo Ainamoi. Anasema master changu ni kukupongeza kwa utangazaji tamu hivyo. Asante mwanangu, tunashukuru siku zote. Tunasema kwamba bila nyinyi hatuwezi. Jazi namba 3 mwite Jeshi ya Murabi, leta kule juu kabisa, anapiga kichwa kwa uzuri, anatokezea sasa Ian Sarmoi, unatoka nje, alikuwa anajichanganya. Mchezaji Tobiko, jazi namba 5, unakuwa mwingi na unatoka nje, anauondosha Tobiko sasa. Anakimbilia wingi na kulia gamba la kifua mchezaji jazi namba 11, mchezaji mwite Zuma, anza na Kiptoo, Kiptoo kirekesha moja, leta pasi, anatamba nao sasa, leta pasi Nyerezi Mido, jazi namba Jamaa anajichanganya, jazi namba 8 kapteni Kimweno Kevin, leta kule juu, anakataa, jazi namba 8 anatamba nao Kiptoo, anakirekesha kwanza, kirekesha pili, anawapita katikati, leta pasi kutafuta Mido, Mido jazi namba 10 Mido, anza na Mari, anza nyuma kule juu, anakimbilia sasa mbele, jazi namba 3 anazuia na ubana, lakini Kiptoo yake Nusra bin Manusra uchukua nguzo ule, lakini unatoka nje, unakuwa wa kurusha kuelekezwa kwa timu ya wana Lisbase. Soka tamu mazee, soka tamu hii. Napata ujumbe mwingine anasema anaitwa Kamungei Icon representing Bomet and Tawakili Larsgei, anasema may the best team win. Anasema mwambie Diana D Cheptoo awache maringo kidogo. Ukinyimwa kubali. Jazi namba 8 anakuja kwa uzuri sasa. Jazi namba 16 mchezaji apelekwa chini, anapelekwa chini maze. Inakuwa ni fuli ya ikamu kuelekezwa kwa timu ya wana Lisbase. Kipindi cha kwanza, kipindi cha kwanza kuna yeyote ambaye ameweza kuona la mwingine, sio wana Lisbase, na vile vile sio Haya, hii ni foli ya ikabu kuelekezwa kwa timu ya wana Lisbase. Ni kipindi cha kwanza hiki. Hakuna yeyote ambaye ameweza kuona la mwingine, ila wameweza kutumia macho yao. Anakuja kuchanja mchezaji huyu. Jazi namba 14 mgongoni mwite Evans Neva. Jazi namba 10 Kipop Korera papatiza mtu anatamba sasa. Jazi namba 10 mwite Eto anakuja kwa uzuri, kerekesha kwanza, kerekesha analeta sasa, anatamba Juma, Juma, jazi namba 9 Juma, Juma anakerekesha kwanza, kerekesha pili, anatamba nao Juma, leta pasi koza mtu anapata Ian Sarmoi. Ian Sarmoi! Goalkeeper. Yeye anautaka kabisa bila wasiwasi wowote. Safi, nitakuwa nampisha mwenzangu hapa Kiblagata apige shughuli kipindi hiki. Dakika zinakatika 17, kipindi cha kwanza 0-0 hadi sasa. Twende kazi.
Safi, Jose Makroni anarusha juu kwa juu, kata kata kata, mwite Ian Sormoy. Anapiga chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu, anakataa kata kata yule mchezaji wa soka. Chanja juu kwa juu, anajaribu kumjibu kumtafuta nani, anajibu kwa kichwa mwite Chero. Chero kwa kichwa zimari ngapi? Maika anakataa kata kata, mchezaji mwite nani? Ian gereza kwanza toka nje. Anaenda kurusha mchezaji mwite Kiptoo. Gamba la kifua, jazi nambari 10, gereza ya kwanza, gereza ya pili, anachanja kwa uzuri, wanamiliki sana wachezaji wa kikosi cha nane. Soka, jezi nambari 10, anapiga chenga kwanza, chenga ya pili, chenga tatu, anakataa kata kata, chanja juu kwa juu, gamba la kifua, ball control safi, wanakataa. Wanasema tuende kazi, kikosi cha Lisbase FC, mwite Domi, gereza ya kwanza, gereza ya pili, gereza ya tatu Domi, gereza ya nne, anajaribu kumtafuta mchezaji upe, anapiga chenga safi Dominica. Wanasema tuende kazi, Amu anachanja juu kwa juu, anakataa katakata yule mchezaji wa kikosi cha soka chanja. Goalkeeper anasema chakula changu hiki, mwite Alex. Anachanja juu kwa juu Alex kumtafuta mchezaji mwite nane, gereza kwanza, Mido, gereza kataa, toka nje, inakuwa mpira kurushwa. Inakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya kikosi cha Lisbase, anayekurusha sasa mchezaji jezi nambari 11 mwite Zuma, gamba la kifua, jezi nambari 2, gereza kwanza, chanja juu kwa juu, anajaribu kumtafuta mchezaji mwite nane, Kiptoo, gereza kwanza, Kiptoo, gereza pili, gereza tatu, pote Pote. Piga kichwa bonge la mtu. Anapiga kichwa bonge la mtu, mwite mcheza, mwite Ian. Mchezaji matata kabisa Ian. Anapiga kichwa bonge la kitu. Wanapata kona sasa na wachezaji wa kikosi cha Lisbase. Anasimama Teste nyuma kibonge mchezaji mwite Kiptoo. Anaenda kukaragaza sasa mchezaji mwite Kiptoo. Anasimama Ansa Kimbo. Chanja juu kwa juu, kichwa kinaita. Anamiliki sasa mchezaji nane Kiptoo, gereza kwanza, gereza pili, ball control safi, anapiga chenga kwa uzuri wape, anasema tuende kazi, anatoka nje. Inakuwa ni mpira kurushwa. Inakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya kikosi cha Soka. Inakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya kikosi cha Soka. Anaenda kurusha kwa uzuri kumtafuta mchezaji mwite Chebole, anakataa kata kata, jaza nambari 2, gereza kwanza, chanja juu kwa juu, anaenda kumtafuta mchezaji Kiptoo, toka nje. Anaenda kurusha sasa mchezaji Kim, jaza nambari 3. Kim juu kwa juu kumtafuta mchezaji Chebole, kata kata kata, chanja kwa uzuri, jaza nambari 8, gereza kwanza, gereza pili, mchezaji mwite nane, anakataa kata kata, yule mchezaji wa kikosi cha Soka anapiga chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu, anapanda wangu wangu, gereza, anakataa kata, mchezaji mwite Ian, anamiliki sasa Dome Mido, piga chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu, wanakataa kata kata, wachezaji wa kikosi cha Soka kumtafuta mchezaji Chebole, anakataa, anamiliki sasa mchezaji nane Owen kumtafuta Kiptoo, toka nje. Ni mechi zaidi ya mechi. Anasema ni Regen anaitakia Lisbase ushindi. Chanja juu kwa juu, pote pote toka nje. Sek Regen anaitakia. Kumbuka huyo ni media influencer eh? Siku zote utampata kule katika mtandao wa kijamii wa Facebook eh? Anasema anaitakia kikosi cha Lisbase ushindi. Anasema tuende kazi. Gereza kwanza, gereza pili, gereza tatu, anakataa kata kata mwana Lisbase toka nje. Inakuwa ni mpira kurushwa. Inakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya kikosi. Anasema ni Duncan Kipkemoi, former chairman Rift Valley National Polytechnic Kericho, following live from Kajiado. Inakuwa ni mpira kurushwa. Anaenda kurusha sasa mchezaji jezi namba 14 mgongoni, rusha juu kwa juu, kichwa kinaita. Gereza kwanza, toka nje, inakuwa ni goal kick. Anasema tuende kazi, gereza kwanza, jezi namba 2, Choma, ball control safi Choma, gereza kwanza, gereza pili, gereza tatu kumtafuta mchezaji mwite Mido, Mido kwake Choma, Choma pande wangu wangu, toa cross ndefu kumtafuta Owen, anakataa kata kata, jezi namba 6 mwite Cheru kwake Mido, anapiga chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu kumtafuta nane, Choma, jezi namba 9 anagereza, anapanda Choma kumtafuta nane, mchezaji namba 16 anakataa kata, mchezaji mwite Mido, wanamiliki sasa ni wane Soka FC, anachanja juu kwa juu kumtafuta mchezaji jezi namba 14, namna gani? Itakuwa ni mpira wa ikabu. Itakuwa ni mpira wa ikabu. Itakuwa ni mpira wa ikabu. Inaona pale mchezaji jezi namba 10 amwite Eto. Tuna mchezaji kama vile Chebole kitambo akisakatia shule ya upili ya Cheptenye. Safi. Itakuwa ni mpira wa ikabu. Anasema ni Jamal Edmond from Siso. Inafuatilia live nikiwa nyumbani, au nikiwa nyuma ya Soka FC. Safi.
Chanja juu kwa juu, kimo cha mbuzi. Kata katika mchezaji Mwite Mwido, gereza kwanza, wanamiliki sasa na wachezaji wa kikosi cha Soka, anakataa kata kata, inatoka nje. Inakuwa ni mpira wa kurushwa. Anza kwa uzuri, Costa, gereza kwanza, gereza ya pili, chanja toka nje. Tafadhali mashabiki tulioko kwa touchline, ili tuweze kuketi chini. Tafadhali, mechi ni tamu. Yeye anasema pamoja na Mombasa raha, vile vile Soka. Safi. Anaenda kurusha jazi namba 14 juu kwa juu. Kichwa kinaita. Gereza kwanza. Anajaribu kumtafuta yule mchezaji mwite nani? Anakataa kata kata. Jazi namba 8 mgongoni. Gereza. Safi. Inakuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya kikosi cha Soka. Anaenda kurusha sasa mchezaji jazi namba ngapi? Rusha juu kwa juu, anajaribu kumtafuta mchezaji Chebole, anakataa kata kata mwana Lisbase. Gereza kwanza, jazi namba 2, anapiga kitu safi kumtafuta yule mchezaji mwite Mido. Mido kwake Iman, kwake Kiptoo, Kiptoo kumtafuta nani? Kumtafuta Choma, jazi namba 9, anakataa kata kata mwana Soka, jazi namba 3, chanja juu kwa juu, ball control safi, jazi namba 10, anasema tuende kazi, anapanda wangu wangu, gereza kwanza, cross ndefu. Kata, anachanja, anajaribu kumtafuta mchezaji nani? Gereza kwanza. Mwana Soka anapiga chenga kwanza, chenga pili, toka nje. Inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya kikosi cha Lisbase. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kipindi cha kwanza hakuna aliyeona lango la mwingine. Wanasema tumkishambulia Soka tunashambulia zaidi Lisbase. Twende kaze, jaza nambari 2 mgongoni, kikosi cha Lisbase anasema twende kaze, chanja juu kwa juu, anajaribu kumtafuta yule mchezaji mwite nani? Mido anakataa kata kata, anatoka nje. Inakuwa ni mpira wa kurusha, ni kurusha sasa mchezaji Kiptoo. Anaenda kurusha mchezaji Kiptoo. Anamwambia yule mchezaji jaza namba 6, jaza namba 10 mgongoni, 11. Anaenda kurusha mchezaji jaza namba 11 mgongoni. Rusha juu kwa juu, anakataa. Ball control safi, toka nje. Anaenda kurusha sasa mchezaji jaza namba 11 mgongoni. Anapiga hatua safi. Anasema twende kazi. Rusha juu kwa juu, kichwa kinaita. Gereza go pote pote. Anadaka kisha anadakua. Anasema siku zote chakula changu hiki. Anasema twende kazi, anachanja juu kwa juu, anajaribu kumtafuta mchezaji jazi nambari ngapi? Jazi nambari 11 mgongoni, kichwa kinaita, anamegeza mchezaji mwite Cheru, gereza ya kwanza, gereza ya pili, gereza ya tatu Cheru, anapanda wangu wangu kwake nane, Ian, ana gereza ya kwanza Ian, ana gereza ya pili kwake Cheru, Cheru anapiga chenga kwanza, chenga ya pili, jaza mgongo 4, juu kwa juu, wanakataa kata kata soka gamba la kifua, gereza kwanza, anachanja kumtafuta mchezaji jaza nambari ngapi? Anakataa kata kata, jaza nambari 2, anagereza reference, twende kazi, anamiliki sasa nani? Chebole anapiga chenga kwanza, chenga pili, kimo cha mbuzi, pote pote, itakuwa ni corner kick, itakuwa ni corner kick. Anasema kampuni ya SportPesa, tafadhali tunahitaji mechi hii live. Mashabiki wanaomba kampuni ya SportPesa ili kuweza kupeperusha kipute hiki live ama hange hange kutoka hapa uwanjani. Wao wanasema mweke pale kwa live bet. Mashabiki wanaomba sana SportPesa mweze kuweka game mechi hii ambayo inaendelea kwa sasa iwe katika live bet. Wanataka kuwekeza mashabiki. Chanja juu kwa juu, pote pote toka nje. Inakuwa ni goal kick. Wanasema mweke live hii mechi SportPesa wanataka kuwekeza. Chanja juu kwa juu, gereza kwanza, anakataa katika mchezaji Mwite Dominic, anapiga chenga kwanza, chenga pili kumtafuta mchezaji Kiptoo, jaza nambari 5, anapenda, anagereza kwanza ya pili, anapiga chenga safi kumtafuta nane, jaza nambari 9, reference tuende kazi, gereza Toa kitu safi, wanamiliki sana wanasoka. Jezi nambari 8 pande wangu, toa cross ndefu, anakata kata kata, anasema twende kazi. Nani Owen, jezi nambari 15 anakata kata kata mwanasoka, kitu safi kwa jezi nambari 14 anagereza, anakata kata kata yule mchezaji, toka nje. Ni mechi zaidi ya mechi, anakataa kata kata yule beki mwite Amuna. Inakuwa ni mpira kurushwa, inakuwa ni mpira kurushwa, rusha juu kwa juu, toka nje. Inakuwa ni corner kick. Kona. Wanapata kona wachezaji wa kikosi cha Soka. Anaenda kuchanja sasa mchezaji jezi nambari 16 mgongoni, anasimama testi, chanja juu kwa juu, pote pote, Kiptoo, gereza kwanza, gereza pili, gereza tatu, anajaribu kupanda kwa uzuri, anapiga chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu, chenga nne, anacheza na jezi nambari 2, anagereza sasa, tuende kazi hii kumtafuta Ian, kichwa kinaita, anamiliki sasa mchezaji mwite Owen, jezi namba 15 mgongoni, anapiga chenga kwanza, chenga pili, kumtafuta nani? Jezi nambari 9, jezi nambari 9 kwake Kiptoo, Kiptoo anagereza ya kwanza, toka nje. Inakuwa ni mpira kurushwa. Inakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya kikosi kizima cha Lisbase. Anaenda kurusha mchezaji mwite Master, jezi namba 11 mgongoni, anaenda kurusha mchezaji jezi namba 11, anarusha juu kwa juu, kataa, kichwa kinaita, kimoja moja, pote pote, inapata ujumbe safi, itakuwa ni goal kick. Anachanja juu kwa juu, kataa, safi. Jezi nambari 3, goalkeeper anasema chakula changu hiki, anasema tuende kazi, kichwa kinaita, gereza kwanza, gereza pili, anakataa kata kata, jezi nambari 11 mgongoni, mwite nane kwake Owen, anakataa kata kata, mwanasoka anajibu kwa uzuri, jezi nambari 14 anasema tuende kazi, kichwa kinaita, anagereza mwanasoka, anapiga chenga kwanza, chenga pili, anasema tuende kazi, jezi nambari 14 anagereza, jezi nambari 9 anasema tuende kazi, go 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 go, pote pote. Itakuwa na mkabili mwenzangu kipindi hiki cha kwanza, kipindi hiki cha kwanza imekuwa ni kipindi ya kukata na shoka. Anasema tuende kazi mwanasoka, anasema tuende kazi mwanasoka, anacheza juu kwa juu, anajaribu kumtafuta mchezaji namba ngapi, anakataa kata kata, mchezaji mwite Amuna, jezi nambari 14, cheza toka nje. Inakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya kikosi. Anaenda kurusha mchezaji matata kabisa, jezi nambari 14, jezi nambari 14 anarusha zaidi ya kurusha, golikipa anataka, anasema chakula changu hiki. Safi, gereza kwanza, gereza pili, jezi nambari 9 anakataa kata kata, mwana soka anachanja juu kwa juu kumtafuta nani? Chebole, gereza kwanza, gereza pili, kichwa kinaita, toka nje. Enda kwa namkabili mwenzangu Vincent. Kipindi hiki cha kwanza mechi ya kukata na shoka kati ya Lisbase pamoja na kikosi cha Soka. Safi Vincent.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Kipindi ni kipindi cha kwanza, dakika ni 33 kwenye uwanja. Wana Lisbase wakicheza dhidi ya Mwanasoka.
Tusikize, anapanda sasa ni Ian Sarmoi, chekecha tupiga pote la pote, jezi namba 13 mgongoni, mwite Kipng'etich, mwite Ivanso. Kipindi ni kipindi cha kwanza, ikiwa ni maufe kwa maufe, ishara tosha kwamba kuna liona lango la mwingine bwana. Lisbase akisakata dhuri ya mwanasoka, tusikize. Piga pote la pote, jezi tano mgongoni, leta wangu wangu, piga jezi tatu mgongoni, mwite jeshi, atake mazi kumtafuta tano mgongoni, mwite Joma. Joma anazidi kuganda, Joma chekecha kwanza kumtafuta Ian Sarmoi, Ian Sarmoi namna gani hapa? Ah. Na alikuwa anajaribu kusukuma fataki Ian Sarmoi el Capitano, lakini anakosa kulenga shabaha. Wadhamini wako kwa uwanja bana. SportPesa anasema unatuma neno kubali accept kwa 79079 na itakuwa tamu tena zaidi bwana. Asante sana. Asante sana, tusikize katika piga namna gani hapa. Alikuwa anajaribu kulengeta ulenguzi lakini anakosa kulenga shabaha mwanasoka. Asante sana. Moja wangu anasemaje bwana? Anasema wanataka kuweka live bet pale wana SportPesa. Wanataka imechi ya soka dhidi ya mwana Lisbase iwekwe live. Kumbuka unatuma neno kubali ama accept kwa 79079 na itakuwa tamu tena zaidi. Tusikize jezi mbili mgongoni, rusha nyuma kabisa, mwite Mari, lakini nakosa kumakinika. Mashabiki kutoka maeneo mbalimbali, upande Gerwet Laibon, Alexi Ilan, Kapsiri Don Aina Moi, duka moja, kote wako ndani ya mjengo. Pande mwingine Elaitigo wako ndani ya mjengo, Chenamor, Kablel bwana Kapsoroko wako ndani ya mjengo. Tusikize, tuliza tisa mgongoni katikati mwa uwanja, Katabara Katan Marine, sikiza ile ngozi, leta juu kwa juu kumtafuta Joma, Joma lakini kataje sinne mgongoni. Siku zote mwite Mungi atake maziara, tusikize. Lakini ule ngozi unasereka tena na unatoka nje. Kipindi ni kipindi cha kwanza, tusikize. Ana wangu wangu Ian Sarmoi kumtafuta Bido, Mido apatikane, piga pote la pote, mwite Voxy, Voxy katikati mwa uwanja, leta ile ngozi, ngozi tena unaserereka na unatoka nje. Mpira wa kurusha sasa kuelekea upande wa Lisbase. Mashabiki zaidi haja wameweza kufika kwenye uwanja kutoka maeneo ya Chepsetian huko ndani bwana Sumeon wako ndani ya uwanja kwa Itaburot bwana wanasema ndiko ndani ya uwanja. Tusikize katikati na wanasema umerusha ndivyo sivyo. Rusha tena kuelekea upande mwanasoka. Siku zote refa katikati mwa uwanja mwite Mose bwana akifanya kazi konto makutwa akifanya ima faima kipindi cha kwanza kwa kwamba kila kitu kiko fiti. Tusikize mpira wa ikabu analengeta juu kwa juu mwanasoka, tusikize kichwa kinaita sharumbeza. Ulishajenga kibanda kwenye bila idhini, na siku zote ukifanya hivyo si heshima bwana. Unaambiwa ukienda ukweni lazima uonyeshe heshima ya ukweni. Bwana, ukienda ukweni usijaribu kujenga ukweni.
Lazima muonyeshe watu sikize kumtafuta Juma, lakini anakosa kumakinika mchezaji. Mwite nani huyo? Na jezi 5 mgongoni, mwite Kipto. Anakosa kumakinika. Tusikize, anarusha jezi 5 mgongoni, kosa kumakinika, anapanda sasa na Kipto, lakini anauwa jezi 5 mgongoni, mwite Tobiko. Tobiko piga kubwa kumtafuta nane katikati mwa uwanja, jezi 10 mgongoni, mwite Eto, mwite Kipto, lakini kosa kumakinika. Refa anasema mpira wa ikabu, mpira wa ikabu. Refa anasema niliangalia hiyo. Bwana mchezaji alicheza ndivyo sivyo, jezi 15 mgongoni, mwite Owen. Ukipenda umuite Fire. Jezi 8 mgongoni upande mwanasoka mwite Kipngeno Kevin. Yuko chini. El Capitano huyo. Upande mwingine bwana wana Lisbase, tusikize itakuwa inazaa tunda. Tunda ni gani? Limau ama ni chungwa? Anapiga namna gani? Lakini goalkeeper mwite Alex akasema niliangalia hiyo bwana, sitaki maziara. Tusikize jezi 8 mgongoni siku zote mwite Kipngeno, kosa kumakini kamili kosa kupita Monge. Monge yuko katikati mwa uwanja, tuliza jezi 8 mgongoni mwite Chiri. Chiri anazidi kuganda naye kumtafuta sasa ni Joma, kumtafuta sasa ni Joma. Joma anazidi kuganda nayo, Joma kumtafuta Ian Sarmo chini. Jezi 11 mgongoni upande mwanasoka mwite Chebole. Na wale waganga wanafanya shughuli kuhakikisha kwamba wamefanya huduma za kwanza. Ganga za mganga siku zote unaambiwa zinamwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Asante sana. Naambiwa kuna mashabiki kwenye Masimbi, maeneo ya Kapkormom bwana, wanasema wako ndani ya mjengo. Asante sana. Ni maeneo ya Siso bwana Soliat, wanaambiwa wako ndani ya mjengo. Keep seated. Ambia mashabiki wako ndani ya mjengo. Asante sana. Kama Sega wako ndani ya mjengo Moi akifanya shughuli hivyo. Asante sana. Chemagusu, mambo vipi bwana Wuzulu? Wuzulu muko fiti. Asante sana bwana, tusikize. Kipindi ni kipindi cha kwanza, wana Lisbase wakicheza dhidi ya Nasuka. Kipindi ni kipindi cha kwanza ikiwa ni maufe kwa maufe. Tusikize ile ngozi kataba na katamu ite jeshi. Ngozi unaserereka kumtafuta Ian Sarmoy. Ian Sarmoy kumtafuta Juma. Juma anakosa kwa makini, anarudisha ile ngozi. Juma ganda nao jiri ya jezi tatu ngozi muite Kim. Kim anazidi kutisha, piga pote le pote. Ule ngozi unatafuta 15 mgongoni muite Owen. Ukipenda muite Fire. Fire anarudisha ile ngozi kumtafuta 11 mgongoni muite Zuma. Zuma katikati mwa uwanja, lakini anakataa na kataa. Sikiza ile ngozi kwenye mduara katikati mwa uwanja, anapanda sasa muitirani huyo. Sikiza ni mwanasoka, tuliza ile ngozi. Refa anasemaje? Mpira wa ikabu, mpira wa ikabu kuelekea upande mwana Lisbase. Ikiwa ni kipindi cha kwanza bwana. Maufe kwa maufe. Asante sana. Tusikize, anaenda kuchunga ile ngozi mwanasoka, kichwa kinaita katikati mwa uwanja, kosa kumakirika tena, anapanda sasa chezi kumwite Mido. Refa anapuliza kwa robo chake kwa mchezaji alichezewa ndivyo sivyo. Mpira wa ikabu kuelekea upande mwanasoka, jezi 8 mgongoni, lakini anakosa kulenga shabaha. Ule ngozi unaserereka na unatoka nje. Siku zote nakwambia usikatishe tamaa mtu bana. Ni mapema mno. Siku zote unaambiwa usisikize. Katikati mwa uwanja kwenye mduara kwa mtafuta tangu na tano mwite LeBron. LeBron tuliza, LeBron chekecha, LeBron leta ile ngozi, lakini goalkeeper anasema kile chakula changu hiki. Mwite Alex ananyaka kama smaku, anapiga haraka upesi, tuliza kwenye kamba la kifua, mwite Mido Sanzuka Mido kumtafuta Juma. Juma Zirisa Joma kumtafuta 15 mgongoni mwite Owen mwite Faya kumtafuta Chiri kumtafuta 5 mgongoni kosa kwa makini tena ule piga pote la pote Foxy kumtafuta LeBron kumtafuta nani Pizza kumtafuta Kaisero lakini anasema twende kazi anasema Kaisero tuliza Kaisero serereka kata 14 mgongoni mwite Cheru kosa kosa kwa makini Kaisero tuliza ile ngozi mwite Chiri katikati mwa uwanja lakini katabaran katan sasa ni ngozi unapigwa kuelekea upande ya mwanasoka. Twende kazi. Uzolo shughuli pevu, shughuli tamu. Kipindi ni kipindi cha kwanza, Lisbeth akicheza dhidi ya mwanasoka. Jezi namba 3 mgongoni mwite nane jeshi ukipenda Amonabe anaenda kulengeta juu kwa juu, Amonabe kichwa kinaita Floxy kwa sababu Chiri Sisa Jara namna gani hapa? Mchezaji hata hivyo yuko chini. Ni Foxy. Jezi namba 2 mgongoni kama sijakosea. Asante sana bwana. Mashabiki wako kwenye uwanja. Utamu wa soka siku zote ni shabiki bwana. Siku zote unaambiwa shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye uwanja. Pasina nyinyi haiwezi kuwa tamu, pasina nyinyi hatuwezi ramba, pasina nyinyi bwana haiwezi kuwa fiti. Hali kadhalika utamu wa soka siku zote ni mpira kubingiria bingiria. Utamu wa usoka ni mpira wa mabao. Utamu wa soka bwana ni kushuhudia mabao bwana. Siku zote tunasema utamu wa njugu ni kula moja moja. Utamu wa uji ni kutikisa kikombe. Utamu Olusa anapenda kusema utamu wa kisiagi ni kugonga gonga kisiagi kabla hajapuliza nini kuwhistle ule mwenye kisiagi bwana. Fuluzi siku zote. Asante sana. Tunazungumza kwa sababu mchezaji upande mwanasoka anazidi kupata ganga ganga za mganga. Kumbuka tuko hapa kwa hisani ya Kiranja walio wengi katika bunge la seneti bwana. Mwita Aaron Cheruiyot bwana akisema lazima tufanye shughuli pevu kwenye uwanja. Kumbuka ni pesa taslim milioni 20 bwana, itakuwa inatembea weekend hii, si mbali bwana, kesho tu. Hapa ukigusa mpira unaona pesa, ukigusa mpira unaona do, ukigusa mpira unaona miela siku zote bwana. Ozolo ozolo. Nilikuwa napitia pitia bwana, nilikuwa naambia kwamba siku kama leo tarehe 28 Novemba mwaka 1964 the fastest hat-trick, magoli matatu ambayo yalifungwa na Tommy Rose chini ya sekunde 90 bwana. Ilifanyika bwana. Ni siku kama ya leo mwaka 1964. Alafu siku kama ya leo tena kwenye historia tu ni mwaka 1943 yalifanyika mkutano maeneo ya Tehran ambayo yalifanyika na Winston Churchill alihudhuria, Joseph Stalin alihudhuria na halikadhalika mwite Franklin de Roosevelt aliweza kuhudhuria. Asante sana. Tunazungumza kwa sababu mchezaji alikuwa chini, alikuwa anapata ganga ganga za mganga bwana. Asante sana. Kumbuka tayari tushakata dakika 45 za kwanza. Ishara tosha kwamba wakati wote tutakuwa tunaingia kwenye half time. Lisbase dhidi ya mwanasoka bwana, kipindi ni kipindi cha kwanza ikiwa ni maufa kwa maufa, tusikize. Anakubali kuingia kwenye uwanja Fox, jezi 2 mgongoni huyo. Tusikize lengeta juu kwa juu kumtaja jezi 10 mgongoni. Eto Kiptoo kosa kwa makini Kachiri, Chiri kumtafuta 5 mgongoni tena ni Kiptoo, Kiptoo Zanzuka, Kiptoo 5 mgongoni anapita na kwanza, Kiptoo kosa kwa makini Kiptoo serereka, leta ile ngozi ya yuko Ian Sarmoy, Sarmoy ya kwanza kumtafuta Joma Nyaka, alikuwa anajaribu kulenga shabaha Joma, Lakini kipa akasema cheza na mshahara lakini usicheze na kazi. Kisha akauliza sungura, unakuja kufanya nini kwenye chaka la Simba? Mimi niko janta, mimi niko wera bwana, sitaki maziara. Tusikize ile ngozi, tulize kwenye kamba la kifua, jezi na 11 mgongoni kwenye mduara, tuliza jezi 10 mgongoni, mwite nani advantage, tuliza jezi 15 mgongoni, fire fire, cheke cha kwanza, rudisha ngozi kumtafuta jeshi, jeshi kosa kumakinika, kumtafuta sasa ni Joma, Joma tuliza kwenye mduara, Fox anapanda, tuliza ile ngozi, refa anasema umecheza ndivyo sivyo, mpira wa ikabu kwa upande mwana soka bwana, asante sana bwana. Ikiwa ni kipindi cha kwanza, maufe kwa maufe, ishara tosha kwamba hakuna aliyeona lango la mwingine. Sio Lisbeth, sio mwana soka. Mafumbo yameulizwa, vitendawili vimeulizwa, maswali yameulizwa, kuna amejaribu kujibu. Sikiza, analengeta juu, lakini goalkeeper anaunyaka na kulala nayo bila wasiwasi wote. Yu goalkeeper mwite nani huyo? Take maziara pande ya mwana soka. Asante sana. Siku zote washabiki kwenye mitandao ya kijamii wanazidi kusema ite Shadi. Keila Gata anasema takia ushindi soka. Kisha Kelvin Clever anasema soka must win. Asante sana. Cheru Frank anasema all the best soka. Javet Kiprotich anasema soka ushindi. Asante sana. Ni Arafat, tusikize katikati mwa uwanja, pembezoni kushoto, tuliza ile ngozi zidi kuganda nao sasa, kumtafuta nani, kosa kumakinika, ngozi unaserereka, kumtafuta 14 mgongoni, mwite Koriet, lakini ule ngozi unaserereka na unatoka nje. Ni mpira wa kurusha kuelekea upande ya mwana soka. Tusikize kosa kumakinika, tona mgongoni, mwite Tobiko, leta juu kwa juu, lakini anakosa kulenga shabaha, ule ngozi unaserereka na unatoka nje. Ni goalkeeper mwite Alex, anasema niko rada bwana, sitaki maziara, sitaki machezo. Tuliza jezi 15 mgongoni, Owen Fire, lakini ule ngozi tena unaserereka na unatoka nje. Mpira wa kurusha. Asante. Pinches kutoka Brook anasema anataka Elite Green. Anasema anataka Elite Queen upande ule mwingine. Asante sana. Kale Shoba anasema anafuatilia. Na hivyo ndivyo referee katikati mwa uwanja anapuliza kurobo chake kwa ishara kutosha kwa sasa. Half time Lisbeth 0 Mwanasoka 0. Wozolo wozolo.
Asante sana. Jumbe kwenye kurasa za Facebook ziko, tutakuwa tunazisoma. Twende kazi MC Tesota.
Asante sana, asante sana mashabiki ambayo wamejaja hapo uwanjani. Uwanja ni wa Keteko, toleo ni la 5 KKK Tournament 5th edition. Kumbuka wanasema patachimbika. Hapa tuko na wasanii. Kumbuka tunapeperusha matangazo haya kupitia runinga ya K35 na pia tunapeperusha tukipitia runinga ya Kericho News na wengine wengi ambaye ninawatambulisha hapo hapo baadaye. Kumbuka msanii wa leo Komageo The Killer Boy, yani Kilel ako ndani ya nyumba. Lakini kabla hiyo nataka nimkaribishe msanii. Wapi msanii? Aha, nimearifiwa na mwenyekiti wa FKF kuwa baadaye saa 10 tutakuwa na mechi bab kubwa, yani Senate baina ya referees wa Kericho. Lakini in the meantime nataka nimpatie msanii anaitwa Good, is it Good Man ama Good Boy? Msanii wa hapa hapa nyumbani, Ngoro Good Boy noto. DJ AC. Ajo Nyazio. DJ AC. Is it good boy ama good man?